Malembo anayeongea hapa ana zaidi ya miaka 10 kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo anajua zile stori za kilimo, weka milioni 2 pata 10. Malembo huyu aliyeko hapa ameshawahi kuanguka kwenye kilimo. Mimi Bwana Gerald nimewahi kuimba tenzi za rohoni shambani.
Mambo yalikuwa mazito.
Mambo yalikuwa mazito. Mwambie jirani yako matikiti maji. Hajasikia, mwambie matikiti maji.
Jasho lilikutoka Malembo.
Mimi nililima matikiti maji Mwasonga vizuri kabisa kwa sababu ni mtaalamu. Lakini nilipungukiwa maarifa ya maji. Nilichimba visima vya mkono. Kwa katikati ya uzalishaji tikiti maji, wakati limehitaji tikiti maji, maji
Katika
yalivyokatika, wakati mwingine Ukristo ulioingia ndani sana au dini iliyoingia ndani sana inaweza ikakupelekea kubaya. Kwa hiyo mimi nikaamini kwamba nikianza kumwomba Mungu atashusha mvua, ile miujiza.
miujiza hii
Nikaanza nikaomba, nikasalimu Kristo, naamini katika Mungu. Lakini nilikuwa na upungufu ya Kaisari mpe Kwa hiyo nilianza kuimba tenzi za rohoni.
Kaisari.
Shuka Bwana shuka, shuka Bwana, sikuiti uitike. Lakini mvua haikunyesha. Nilipata hasara ya milioni 21.
Na ndio unaanza hapo.
Na ndio nimeshajikusanya kusanya naanza nikapata hiyo hasara. Sasa wakati wenzangu hapa wanaongea, walikuwa wakiongea mamilioni na mabilioni, naona vijana huko nyuma wanaguna.
Wanafikiri ni uongo. Hawaamini.
Wanaguna kwa sababu moja, wakijitizama hali walizonazo sasa hivi, changamoto inakuja ni mitaji. Malembo mnayemsikiliza hapa, nimejipa miaka 10 nitakuwa bilionea ninayetokana na sekta ya kilimo nchini Tanzania.
Yeah.
Kama upigi makofi, shauri yako.
Wivu tu. Utakuwa wivu.
Kwa nini nimeweka target hiyo? Kwa sababu ya fursa zilizopo kwenye kilimo barani Afrika.
Yes.
Afrika, ardhi inayofaa kwa kilimo duniani na ambayo haijatumika, zaidi ya 60% ya ardhi hiyo iko barani Afrika. 50% ya hiyo 60% iko Tanzania, Zambia na Msumbiji. Kwa hiyo Tanzania, Zambia na Msumbiji zimechukua 50% ya ardhi inayofaa kwa kilimo duniani na ambayo haijatumika. Taarifa za serikali zinaonyesha Tanzania ardhi inayofaa kwa kilimo ni hekta milioni 44. Mpaka leo tumetumia hekta milioni 10.9. Kwa hiyo hata nusu ya ardhi ya Tanzania haijatumika kwenye sekta ya kilimo. Sasa tukisema kwenye kilimo pana fursa, Tanzania tunaagiza nyama ya kuku nje ya nchi. Tunatumia sasa hivi bilioni zaidi ya 12. Vijana mlioko hapa mnakubali hizo bilioni 12 ziende Marekani, ziende Brazili, ziende Saudi Arabia na nchi zingine. Alafu shida iliyopo ni kwamba walaji wakubwa wa nyama ya kuku Tanzania na Afrika ni vijana wasio na kazi na ajira.
Hayo ndio masikitiko sasa. Hii yabi kusikitika hii.
Kwa hiyo sisi tunakuza sekta ya kuku na sekta ya ajira kwenye zile nchi zingine. Tanzania tunaagiza maziwa. Tunatumia zaidi ya bilioni 23 kuagiza maziwa. Tunaagiza hayo mazao mengine, ngano, sukari. Sasa tusiende huko, najua vijana wenzangu shida ni mitaji. Sasa mimi nawapa fursa kwenye maeneo ambayo mnaweza mkaanza nayo kwenye sekta ya kilimo. Eneo la mboga mboga na matunda. Tanzania hakuna mkulima anayelima matembele mwenye eka 10. Hakuna mkulima anayelima mchicha eka 10, 20. Yaani yeye ni mkulima wa mchicha, anajulikana kwa kulima mchicha ana eka 10 ama 20. Na mazao mengine hayo ya mboga mboga. Na kwa nini nasema haya mazao? Nimeanza kwa kuwapongeza. Mimi kwetu ni Nyanguge kijijini huko wilaya ya Magu. Nilianzia kilimo huko. Lakini nilitoka nikaja kufanya kilimo Dar es Salaam. Mnajua kwa nini? Yesu Kristo, Mimi nahisi ukisoma maandiko vizuri ni kama alijua atakufa. Akapanda mwanapunda kutoka Galilaya akaenda Yerusalemu. Galilaya ilikuwa kijijini wakati huo na Yerusalemu ilikuwa mjini. Ndio maana wenzetu Waislamu wanasema kuishi mjini ni nini?
Shule.
Suna. Mtume Muhammad alitoka Maka akaenda Madina, si ndio? Wakati huo Maka ilikuwa kijijini, akaenda. Hizi fursa zinaanzia mjini. Jambo lolote zuri na baya katika nchi za dunia ya leo inaanzia mjini. Angekuwepo hapa mchungaji Masanja, ningemwambia hata kanisa lake limeanzia mjini ndio likasambaa kwenda kijijini. Halikuanzia kijijini kuja wapi? Sisi tulioko hapa tunaweza tukawa mabalozi wazuri sana wa sekta ya kilimo vijijini kuliko walioko vijijini. Hawaelewi kuhusu kilimo biashara.
Sahihi kabisa.
Kwa na hapa tulioko wengi ni wale tuliotoka vijijini. Kwa sisi tunaweza tukawa wale wanafunzi 12 wa Yesu.
Sahihi.
Mimi mpaka leo ningekuwa nalima kijijini pengine nisingekuwa hivi, lakini nilitafuta nafasi ya kuja mjini na sasa hivi nina mashamba vijijini. Kwa tulime mboga mboga Dar es Salaam. Mfano tulioko hapa wengi tuko Dar es Salaam. Tunakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 6. Zaidi ya 90% ya wakazi wa Dar es Salaam ni wale wenye kipato cha kila siku. Hawa hata chakula chao ni mboga mboga. Nenda kwenye magenge yote ni mboga mboga. Utakuta matembele, nyanya chungu, bamia. Kwa ukilima mboga mboga maeneo haya ya ukanda wa pwani, una uwezo wa kuuza kwa sababu soko liko karibu na wewe. Na ulimaji wa hizi mboga mboga mtaji wake ni kidogo, kwa sababu tulikuwa tukiongea hapa mabilioni, naona mnaona kama hao wamekuja kufanya inspiration. Lakini mboga mboga tu inaweza ikabadilisha maisha yako. Na mimi ni mfano. Shida moja tulionao vijana wenzangu wa Kitanzania, ukiwa unatoa mifano yenye uhalisia wanahisi unafanya inspiration. Mimi Bwana Gerald nililima kukusudia kununua gari inaitwa Benz na nikaipata Benz.
Ndio.
Nimewahi kulima wakati huo simu latest iPhone, mwambie vijana iPhone wataelewa. Ilikuwa iPhone 7 Plus. Nililima Chinese kwa kukusudia kununua simu inaitwa iPhone latest 7 Plus GB 256. Wakati huo najaribu kutoa mifano kwa sababu wengi wanatamani kuona mafanikio kwenye vitu.
Bila kazi.
Kwa hiyo kilimo hiki kidogo kidogo hiki, vijana wenzangu, kina uwezo wa kukutoa sehemu moja kwenda nyingine. Sasa hivi mnaniona kwa ajili ya snail farming. Mimi ni kama Mwang'onda kakaangu hapa. Sasa hivi Malembo Farm ina Malembo Farm Kenya. Nimevuka nimeenda East Africa. Ampigi makofi vijana. Sasa hivi nina Malembo Farm Kenya. Tunanunua mazao huku tunapeleka Kenya.
Okay.
Mwaka jana nilikuwa nanunua mahindi mkoa wa Manyara, sitoitaja sehemu. Nikiwa nanunua mahindi nikaona kuna fursa ya mayai. Nikaa nanunua mayai nikajifunza namna ya kuyaweka kwenye ndoo ya lita 20 au yale majaba yafike Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaa nanunua mayai na kuja nauza, natuma Dar es Salaam. Hizo ni fursa zilizoko kwenye kilimo. Sasa kwa sababu ya muda na mtu kama Malembo ukimpa ongee na vijana na nafasi kama hizi, nilikuwa na shauri tu yajenge
Na muda umekwenda. Wakutafute Malembo. Wakutafute. Sawa sawa.
kwa sababu wana content za hawa vijana. Lengo ni kusaidia nchi kwenye tatizo la ajira, ziwepo kama incubation.
Sahihi.
Mimi niko tayari kujitoa kwa ajili ya vijana wenzangu.
Makofi mengi sana.
Yaani.